Tunayo taarifa kutokea Babati, Manyara, Tanzania. Ni tukio la kusikitisha sana likimhusisha mwanafunzi mdogo kabisa mwenye umri wa miaka 11 kujinyonga hadi kufa. Ni mwanafunzi Matayo Ezekiel wa darasa la 5 shule ya msingi Mikiroi, kijiji cha Magugu, kata ya Magugu, wilaya Babati, mkoani Manyara. Yeye amejinyonga kwa taulo hadi kufa. Taarifa hii imethibitishwa na mtendaji wa kijiji cha Magugu anaitwa Leons Daniel Lumbu, ambaye anaeleza tukio hilo limetokea Februari 20 baada ya mwanafunzi huyo kutoka shuleni majira ya jioni ambako hakuwakuta wazazi wake, ndipo alipokwenda kwa jirani kuchukua ufunguo na kuingia ndani na kujinyonga. Mtendaji huyo amesema kwamba hilo sio tukio la kawaida kutokea, kwani Januari mwaka huu mwenzake waliokuwa wanasoma naye na kukaa naye katika dawati moja naye alikufa kwa kujinyonga, hali iliyoacha wengi midomo wazi. Hata hivyo, kumeibuka mzozo wa kugombea maiti kati ya baba mzazi na baba mlezi wa mwanafunzi huyo, na wameshauriwa kwenda mahakamani kupata usahihi wa nani mwenye mamlaka ya kuamua kuhusu mazishi ya mtoto huyo.